Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Mulk na tulisimama katika aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaydh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Naam, aya hizi zinaelezea baada ya kutaja ashayatin ambazo aya hizi zinachanganya wale ambao wanastahiki moto pamoja na mashetani, kwa sababu aliposema katika aya ya 5 waja'alnaha rujuma lishayatin, tukajalia hizo nyota zinatoa vimondo vya kuunguza, kuwapiga, kuwarushia, kuwavurumishia lishayatin, hii kwa duniani, lakini akhera waatadna waadadna, na tumeandalia. Allah anasema tumeandalia lahum special kwa ajili yao tu adhabu sairi, adhabu iwakao, moto wakao kwa nguvu sana, adhabu sairi. Halafu akasema waatadna lahum walilladhina kafaru, kwa maana inakuja aya 6, na pamoja na wale waliokufuru wanapata jaza kama hiyo inofanana nao. Walilladhina kafaru birabbihim, wamekufuru Mola wao mlezi, hawa adhabu jahannam. Wale waatadna lahum adhab as-sa'ir, ndio huko motoni baada ya hisabu. Walilladhina kafaru birabbihim, waliomkufuru Mola wao mlezi, neema zote walizopewa alafu na kufuru, huu si ungwana kabisa. Kwa hivyo hawa watapata adhabu jahannam, wa bi'sa al-masir, na marejeo maovu yaliyoje kwa kurejea katika jahannam. Bi'sa al-masir, kwa sababu umepoteza umri wako wote, mwisho wake upelekwe motoni ukae milele badala ya kwenda peponi. Neema al-masir, neema al-masir ya wale wanaokwenda peponi wakastarehe milele. Wamepoteza akhira yako kwa kufuru zako za duniani. Walilladhina kafaru birabbihim, hawa ndo dhambi kubwa waliofanya, dhambi kwa wamemkufuru Allah. Halafu sasa nakupa ile picha ambayo walilladhina kafaru, tumesema lamu hii hajasema walladhina na wale makafiri, walilladhina, na vyao wale, kama wale lahum adhabu sair, na hawa lahum adhabu jahannam. Lahum kaileta kwa lam peke yake, lilladhina kafaru, na watamiliki wao waliokufuru, waliomkufuru Mola wao birabihim, watamiliki adhabu jahannam. Na hayo ndio marejeo maovu kabisa. Halafu nakupa ile picha sasa, idha ulqu fiha, hapa sio kama watapelekwa kwa heshima na adabu, kwa heshima na taadhima. Kuna kuvurumishwa na kutupwa tu.
Kama inavyotupwa mfuko wa taka katika debe la taka. Idha ulqu ilqa alqamama, alqumama, kutupa taka, basi kadhalika hawa watavurumishwa, watupwe tu. Kinacho kutupwa kisichokuwa na maana unaambiwa ulqu, watapovurumishwa na kutupwa. Kule katika surati Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannam. Asiqa bimaana watapelekwa, kwa sababu pia na walosilimu walioamini wakastahiki pepo, wao pia wasiqa alladhina taqaw rabbahum, waliomcha Mola wao mlezi wao, ila janna, watapelekwa peponi Zumar. Kwa hivyo siqa yake namna gani watapopelekwa? Kwa njia ulqu, kwa kutupwa. Idha ulqu fiha, na idha tufidu taakid, bila shaka watapotumbukizwa na watatumbukizwa, watapotumbukizwa. Idha ulqu fiha, inaelezea hawa watu walladhina kafaru, lilladhina jahannam, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan. Na pengine ikiwa wote wawili hawa waatana lahum adhaba as-sa'ir walilladhina kafaru birabbihim, hawa wote hawa kwa pamoja inaweza kuwa watupotupwa, kutupa kitu kisichokuwa na maana. Idha ulqu fiha, ndani yake. Hal hii inakusudiwa adhabu jahannam iliyotajwa mwisho hapa, au adhabu as-sa'ir ya mashaitani? Mashaitani adhabu as-sa'ir, alladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, na yote mateso ya motoni, aina ya moto huu na moto huu, labda pengine huu kali zaidi kuliko huu, lakini hawa wote hawa kuna tabia za jahannam au sairi zenye kufanana. Kwanza moja, kuwaka kwao kwa nguvu; la pili, ghadhabu zao; la tatu, ile hamu yao wanaongojea kwa hamu watu wake wanaoingia ndani kule watia adhabu, na mengine kelele zao, mingurumo yao, matisho yao, hayo yote yanafanana katika ikiwa sairi, ikiwa jahannam. Ndio kwa maana hapa nakupa picha ndogo. Idha ulqu fiha, watakapotupwa humo, sami'u laha, watasikia kitu laha, kitu chenye kumiliki huo moto wenyewe. Sami'u laha nini? Shahiqa, watasikia nini? Shahiq, sautun ali, sauti kubwa sana, sautun shadid. Sami'u laha shahiqan, watasikia sauti ya kutisha ya kunguruma, mingurumo. Sio hivyo tu, wahiya tafur, na huku inafoka inapanda juu. Sami'u laha shahiqan wahiya tafur. Kwa hivyo hii sauti, aadhana Allahu jami'an minhu, Mwenyezi Mungu atuepushe nao insha Allah. Allahumma ajirna minan nar. Wa nas'aluhu bi'izzatihi wa qudratihi an la nasma'uhu wa la nuhis wa an nakuna anha mubadun insha Allah. Namwomba Mwenyezi Mungu asitusikilize kwa izzatihi, kwa utukufu wake na uwezo wake wa kudratihi, asitusikilize moto huu wala tusihisi kabisa, na tuwe mbali nao moto insha Allah. Semeni amin. Wa hiya tafur, walfauru huwa ghalayan, kule kuchemka na kunapanda juu moto kama nini. Wa hiya tafur, naam, inafoka. Na wakitiwa humo watasikia sauti mbaya mbaya, sauti ya kuchusha, sauti ya kutisha, na huo moto wenyewe unaotokota kwa ukali wake unakurubia kukatika na kutawanyika.
Hapo maneno haya nakwambia nini? Takadu tamayazu min alghaidh, unakurubia kupasuka, tamayuz, kupasuka na kukatika. Takadu tamayazu min alghaidh, tatamayaz alinfisal wa taqattu, kukatika katika na kupasuka pasuka. Tizama picha ndogo tu, unapokuwa kuni nyingi zinapikiwa sufuria kubwa, unaposikia cheche zinapolia na moto, tizama namna gani unapata ile picha, moto mdogo unapokasirika, unapowaka sana kefu kwa moto huko juu. Takadu tamayazu min alghaidh, uko tayari unakurubia. Hii takadu bimaana inakurubia, litaqrib, tamayaz, takadu tatamayaz, ule kupasuko wake, min alghaidh, kutokana na nini? Kutokana na hasira. Alghaidh jahannama mughtadha, inakasirika, ina hasira ya nani? Min alkufar taban, inakasirika, ina hasira kubwa sana dhidi ya makafiri. Hata kuwaka huko na kupasuka pasuka, kuna kurubia kupasuka, na huku unasubiri kwa hamu wale makafiri. Takadu tamayazu min alghaidh. Alghaidh, unaposikia maneno huwa ashaddu anwa alghadab. Idha balagha aladhab alghadab ila alqimma, ghadhabu ikifika katika top tena hamna zaidi ya kuliko ghadhabu hiyo, hiyo inaitwa ghaidh. Ashaddu anwa alghadab, ashaddu anwa alghadab alghaidh. Kwa hivyo unaweza kufikiria, kufikiri tu namna gani moto unavyokuwa na hasira. Ghadhabu yake sio ghadhab, ghadhabu yake ghaidha, taghtad. Naam. Kwa hivyo sumia ghaidhan idha wasala alghadab ila alqimma, inapofika mwisho kabisa. Wa min shiddati ghadhabiha takadu tataqatta wa tatafassal, na walinzi wake zabaniha, malaika wa motoni ambao la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamasi Mwenyezi Mungu anapowapa amri na wanafanya kama wanavyoamrishwa. Hawa ndio malaika zabania na ghiladhun shidad, wakali shadid, kama ilivyokuja katika surati Tahrim maelezo ya hawa malaika. Kwa hivyo inapofika ghadhab na Abu Jahil anaambiwa falyad'u nadiyahu. Yesi anaona na watu wengi watumwa, anataka kupigana na au maaskari wa motoni. Falyad'u nadiyahu sanad'u zabania, sisi tutaleta zabania. Hawa ndio nani? Wale wenye kutekea na huu moto, zabaniyatun nar, malaika wa motoni, na bosi wao Malik. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Kwa hivyo hapa huu moto unapofika ghadhabu yake, min shiddat ghadhabiha, unakurubia kupasuka, na khazanatuha, wale walinzi wa moto huo, takadu tamayazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun saalahum khazanatuha, kila likitupwa, kullama ulqiya, kuna kuvurumishwa, kuna kutupwa, hakuna kuwekwa huko wala kupelekwa kwa heshima, ila watu wa peponi. Wasiqa alladhina kafaru ila wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa janna makundi kwa makundi, watandikiwe red carpet, wachukuliwe na malaika kwa heshima na adabu na taadhima wapelekwe peponi. Lakini hawa kuna kuvurumishwa, kuna kutupwa kama unavyotupa taka. Ulqiya Finnar. Hili neno tena limetumika sana katika ile namna ya kuvurumishwa na kutupwa watu wa motoni kwenye moto. Ulqiya, sio wudhia au hata rumia, bado rumia kurusha, lakini rami kurusha, lakini hii kutupwa sasa, maanake hayana maana santi moja, wanastahiki moto tu, wala si kitu kingine. Hapa neno ulqiya inaleta maana yake zaidi ya kuwadhalilisha watu wanaostahiki moto, waliyadhu billah. Naam. Kwa hivyo unapokuwa unakurubia kupasuka min alghaib jahannama takhtab, inakuwa na ghadhab shadid, ghadhab namna hivi. Naam, kwani janna inahisi? Naam, inahisi. Aljanna tatakallam, naam, aljanna tatakallam. Subhanallah. Watasmau, naam, inasikia. Wataqilu, naam. Watarudu, inajibu, naam. Watatakallam, naam. Watashuru, inahisi, naam, inahisi. Subhanallah. Ikiwa linasema tunajuaje? Yauma naqulu li jahannama hal imtalati wataqul hal min mazid, katika Surat Qaf. Siku tulipouliza Jahannam tuliwaambia, je, umeshajaa? Jawabu lake nasema wataqulu jahannam wataqulu hal min mazid, je, wapo zaidi kuongezea juu hao waliotiwa, lete tu ya Rab, tuwateketeze hapa. Kwa hivyo nami nasema naam. Na hal tubsiru, inaona Jahannam? Naam. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Sio moto au Jahannam. Idha ra'atuhum, wakiona watu wake hao wanaletwa, haya wanakuja kutumbukizwa tena, basi min makanin ba'id, kwa mbali huko, basi wanasikia nini? Sami'u laha, inaanza kutokota sasa, wache waje, inaanza sami'u laha, wanasikia kile kinachomiliki Jahannam nini? Taghayudhan, alghaidh, hasira zake, wazafira, ndio hiyo tena mingurumo yake wanasikia, na ina maana kwamba inaona tena min makani baid bado, na vinasema watakulu hal min mazid, naam, watasmau, vinasikia, naam. Makuli Jahannam, Mwenyezi Mungu anawaambia hal imtalati, sio swala kwa Mwenyezi Mungu hajui, lakini mnyie msojua mpate nini Mwenyezi Mungu anawaambia moto. Naam. Na mara nyingi unasikia Mwenyezi Mungu akauliza, na kwani huo pepo ameiona? Kaambia la, hajaiona. Kefu akiona. Yani swala sio kwamba siku zote kwa mtu kutaka kujua, swala kufikisha point inayotaka iingie ifahamike kwa njia ya swala. Kwa hivyo ukitizama hapa kwamba moto hasira zake, subhanallah. Na anasema takadu tamayazu min alghaib, unakurubia nini? Kupasuka pasuka kwa hasira zake. Kullama ulqiya fiha faujun, na hii dalili kwamba watu wanapelekwa faujun biafwaj, kwa makundi makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Wazinifu kundi la wazinifu wala riba kundi la riba, wenye kudhulumu watu, wenye kufanya maasi haya, wenye haya haya, makundi wa aina moja, wenye kustahiki moto wa aina moja. Kuna wanaostahiki moto wa kiasi na kuna wanaostahiki moto wa kupindukia mipaka. Yale makundi ya aina ya makosa maasi yao waliofanya baada ya kufuru yao, kwa sababu kufuru ndio mwanzo, walilladhina kafaru birabbihim, kufuru yao ikaambatana na adhabu na mengineyo makosa yao. Kwa hivyo wanapelekwa afwaja, makundi kwa makundi. Idha ulqiya fiha faujun, na wakati mwingine limetumika neno zumara, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na huchukua na kubururwa wale wanaostahiki kwenda kwenye moto waliokufuru, ila jahannam, wanapelekwa makundi kwa makundi.
Tayib, ikiwa napelekwa kwa makundi, wakishafikishwa kule wakavurumishwa na kutupwa humo, kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi linapotaka kutumbukizwa, saalahum khazanatuha, wale walinzi khazanatu jahannam wa khazanatu nar. Maneno khazana ndio nini? Washika hazina. Khazana kila maana yake kwamba ni walinzi, khazain, hazina, masanduku makubwa yanawekwa vitu ndio hazina, sio? Kwa hivyo hapa khazana inatumika kwamba nini? Wenye kushika, wenye majukumu ya moto au pepo, khazanatul jahannam wa khazanatul janna. Hawa kina Malik na Ridwan. Ridwan ndio bosi kuu wa nini? Wa pepo. Na hapa Malik bosi kuu wa nini? Wa kina Zabania, askari wake Zabania, falyad'u nadiyahu sanadu Zabania. Kwa hivyo waite basi watu wake, na sisi tutaita Zabania, khazanat nar, washika funguo za moto, walinzi wa moto. Kulama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir, swala haijakujieni nadhir, hajakujieni muonyaji, alladhi yundhirukum, anakupeni indhari na kukonyeni kwamba kuna moto huku. Ili haki ipite lazima ulizwe, waatarifu wenyewe, wakubali wenyewe, waseme wenyewe kwamba kweli tunastahiki moto. Haya, sasa ingieni. Wa ila swali lina faida gani? Alam yatikum nadhir, sual. Lakini suala hili sual taubihi, kama wanavyosema sual nini? Taubikhi, la kukemea na kukanya na kukaripia na kuwadhalilisha. Hii ndio maana yake sual, kurebuke na kuscold, to reprimand. Wazungu wanapenda kutaka kujua nini maana yake taubikh. Suala la nini? La kuwadhalilisha na waone unyonge zaidi. Alam yatikum nadhir, wa ila jawabu hawataki jawabu. Jawabu la faida gani hapa? Wakisema wasiseme, amali zao zinapeleka moja kwa moja motoni. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba haya, mleteni mkiri wenyewe. Swala la mwanzo, alam yatikum nadhir. Na kule Zumar anasema nini? Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha, wanapofika kwenye moto wenyewe futihat abwabuha, milango yake ifunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, na watasema wale walinzi wa moto, alam yatikum rusulun minkum, hawajakujeni mitume kama nyinyi, watu kama nyinyi, yatluna alaikum ayati rabbikum, wakikusomeni aya za Mola wenu mlezi, wayundhirunakum, na kukupeni indhari, liqaa yaumikum hadha, huu mkutano wa leo hapa wa kwenye mbele ya moto mkatumbukizwa ndani. Watajibu wenyewe, kwa sababu waulize swala halafu sema tunastahiki bwana, tufungulie mlango tuingie motoni. Kuingia mtatupula mbali, sio muingie kwa heshima na adabu, la abadan, kutupwa. Qalu bala, naam, wamekuja, walakin haqqat kalimatu aladhab ala alkafirin, imeshathibiti kauli ya adhabu kwamba watiwe kwenye adhabu makafiri. Watasema wenyewe sisi makafiri. Watatarif, watasema qalu, wataambia Mola wao, amatana thnataini wa ahyaitana thnataini fa'tarafna bidhunubina, umetufisha mara mbili, umetuhuisha mara mbili, kwa hivyo tunatarif, tunakiri makosa yetu. Fa'tarafna bidhunubina fahal ila khuruji min sabil, je, kuna njia yote ya kutoka kurudi duniani? Hiyo dunia iko wapi? Location zote zishapotea, sharipuliwa kila kitu, shabadilishwa, la hakuna ardhi, hakuna mbingu, hakuna chote, kuna huku tu moto na pepo basi, hakuna pengine pa kwenda. Naam. Kwa hivyo kama inavyokuja katika Zumar, watasema kwamba wamekuja tukuni, wamekuja nadhiri tukakufuru, tunatarifu dhambi zetu, wataambua ingieni motoni. Sasa mshakiri, endeni. Kadhalika hapa Wasalahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala. Na kule bala katika sura Zumar tunasoma sasa hivi, hii bala ni jawabu li sual nafi. Suali ikija kwa njia ya negative, kwa hivyo jawabu bala. Alastu qalu alastu birabbikum, sio mola, qalu bala. Kwa hivyo hapa utaona alam yatikum nadhir qalu bala, watasema naam, qad jaana nadhir. Sasa basi ilikuwa jawabu inatosha, naam, lakini sasa hivi wanaeleza yote wali nini, labda maneno tawasaidia, wanaleta kwa urefu kabisa, hasa pengine Mwenyezi Mungu akawarejesha, na wanajua hakuna kurejesha, lakini ndo mtu anayejaribu anatapatapa, hajui, anataka kuzama eh? Kwa hivyo anaona sasa asemi tu tena, anaropokwa. Qala qalu, wamesema qad jaana nadhir, ametujia mwonaji, fakadhabna, tukakadhibisha. Huwezi kusema uongo huko, thubutu vitisho vyote huyu mtu atasema cha uongo abadan. Hofu. Mwenyezi Mungu hampi fursa moja la kusema ila kwa idhini, wala kusema uongo. Atasema yalikuwa kweli tu, yatatoka yote yalikuwa kweli mdomoni mwake, akitaka sitake, na akinyamaza itasema mikono yao, miguu yao. Naam. Kwa hivyo wanasema nini? Qad jaana nadhir, ametujia mwonyaji. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Waqulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay. Wamekadhibisha, akasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote. Ala leo Allah mnamtaja ma nazzala Allahu, hajateremsha Allah min shay, na mnamtaja. Isitoshe, in antum illa fi dhalalin kabir. Wamemkanusha mtume, wamekanusha risala yake, wakamtuhumu kwamba nyinyi mko katika upotofu mkubwa. In antum, nyinyi hampo ila katika nini? Upotofu mkubwa. Aswali hina, haya maneno anasema nani kipande hichi? In antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi hamumo ila katika upotofu mkubwa. Kuna rai inasema kwamba haya ndio maneno walikuwa wakisema, wamekataa mitume, wamekadhibisha risala iliyokuja, ma nazzala Allahu min shay, hajashusha hata chochote, na risala zote zilizokuja kabla ya mitume wote wamekataa. Ma nazzala Allahu min shay, hata kitu kidogo katika vilivyoteremshwa hakuna. Ina maana hakuna wahi, hakuna, msitudanganye wewe na mitume wenzako walikuja kabla yako. Ndio maana yake walikuwa wakisema hivi, uongo wanakataa na wanasema wanaatarifu kwa urefu kabisa hapa na jambo jingine wakasema la, haya maneno baada ya kusema wale kwamba nini, kwamba wamekuja wakatuonya fakadhabna kulna ma nazzala Allahu min shay. Hapo malaika wanaambia, wanaajibu, ama nyinyi in antum illa fi dhalal kabir, hampo ila katika upotofu uliokuwa mkubwa kabisa. Haya maneno ya malaika kuambia wale kwamba mlikuwa katika upotofu na kwa hivyo mko katika upotofu, kwa hivyo subiri ni moto. Ikiwa kauli ya malaika, ikiwa kauli ya wenyewe makafiri wanasema kwamba waliwaambia mitume yao kwamba nyinyi in antum illa fi dhalal kabir, hivi au hivi, lakini hii yote katika jumla ya itirafu na kujulikana watu wa motoni kwamba wanakwenda motoni, na kwa hivyo majuto yanaanza, majuto yao, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sair. Waqalu, walisema, bimaana watasema, kwa sababu maneno ya Allah anasema maneno ya usiatie na kuyabana katika zaman, katika wakati. Allah kishatayarisha yote na yote anayajua vipi itakavyokuwa kabla. Kwa hivyo ukiona mfumo umetumika mfumo wa fi'il madhi past tense biqasdi almustaqbal, siku ya siku hiyo. Waqalu, walisema, lakini hapa utasema na watasema lau kunna nasma'u, lau kuwa tungelikuwa tunasikia. Hii nasma'u hii fi'il madhi ya kweli kweli, kwa sababu wanaosema ni nani? Au makafiri alladhina kafaru birabbihim, wanasema lau kunna, lau tulikuwa tunasikia huko tulipokuwa duniani tunaishi, au naaqil, au tulikuwa tunapima katika akili zetu tukatazama ukweli ulipo, lakini pambao zetu Matamanio yetu yamepindukia mipaka, yameziba ukweli kabisa, yaoni, hawataki hata kuyasikia, wanataka wazame katika starehe zao. Wa kunna nakhudhu maa alqaidin, tunazama katika maasi na ile pamoja na wale wazamao. Kwa hivyo hapa wanasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sair, basi tusingelikuwa katika watu wa motoni. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.